Surati Shuara kimeanza kuelezwa kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Firauni, hakikumalizika. Muendelezo wake umekwenda kuendelezwa katika surati Namli, hakikumalizika. Muendelezo wake umekwenda kuendelezwa katika Suratul Qasas, na ikawa hapo ndiyo mwisho wake. Sura hizi zinabidi lazima zikae pamoja. Surati Shuara katika nambari ya uteremsho ilikuwa ni sura ya 47 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Surati Namli ilikuwa ni sura ya 48 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul Qasas ilikuwa ni sura ya 49 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura hizi zimekaa katika nambari zilizokuwa na mfuatano mzuri, 47, 48, 49. Lakini zilikuja kupanguliwa kwa sababu moja katika sura hizi nazo pia, Surati Namli, ndani yake inapatikana bismillahi ya pili ndani ya sura moja katika aya ya 30 katika barua ya Nabii Suleimani aliyomwandikia mfalme Barqis, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Na katika Qur'ani kuna sura ambayo haina bismillahi, ni surati Tauba. Sura hii ilikuwa ni ya 113 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikachukuliwa ikaenda kupangwa katika mashafu ikawa ni sura ya 9. Ikabidi ile sura ambayo ina bismillahi mbili, surati Namli, iondolewe katika nambari yake ya sura ya 48, ikaja ikapangwa ikawa sura ya 27. Na ukianza kuhesabu kuanzia surati Tauba kuwa ni ya kwanza mpaka utakapokuja kuikuta surati Namli ambayo inakuwa sasa ni sura ya 27 katika nambari ya kupangwa katika mashafu, ukianza kuhesabu hii hapa inakuwa ndio sura ya 19, na ile nambari 19 inakuwa ndio password yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alaiha 19. Ukianza kuihesabu surati Tauba ambayo inakuwa pale ndiyo ya kwanza mpaka utakapokuja kuikuta surati Namli ambayo imepangwa kuwa ni ya 27, inakuwa ndio sura ya 19. Hii hapa ile ni ya kwanza, hii hapa inakuwa ni ya 19. Hii bismillah ya pili inayopatikana ndani ya sura moja ndiyo inakwenda kufidia ile bismillah iliyokosekana katika surati Tauba. Kwa hiyo ikabidi na zile sura zingine mbili zihamishwe. Surati Shuara ikaja kufanywa kuwa ni ya 26 na ile An-Namli ikawa ya 27, Al-Qasas nayo ikaja kufanywa kuwa ni ya 28, ili ule muendelezo wa kile kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Firauni mtiririko wake upatikane. Kwa hiyo sababu ya nyingine ni kuleta ule mtiririko wa maelezo yaliyoelezwa kutoka katika sura moja mpaka katika sura nyingine. Sababu nyingine pia ni majibu yanakuja kujibiwa. Kwa mfano, Waarabu waliitakidi ya kwamba Makuraishi kuteremka kwa Qur'ani imekuwa ni nakama kwao, ni balaa. Sasa sura iliyokuwa ya kwanza kumteremkia Mtume sala salama ni Suratul Alaq, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96. Inabidi jambo hili lazima lijibiwe. Sura iliyoweza kueleza yale majibu ya yaliyotolewa na Makuraishi kwamba kuteremka kwa Qur'ani ni balaa, imekuwa ni nakama, ni Suratul Qadri. Suratul Qadri ilikuwa ni sura ya 25 kumteremkia Mtume sala salama, ikabidi iondolewe ikapangwe iwe ni sura ya 97. Inakuja kujibu sasa, inna Anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Vipi nyinyi munakwenda kusema ya kwamba kuteremka kwa Qur'ani ni balaa, ni nakama? Inakuwaje wakati hii Qur'ani imeteremshwa katika usiku wenye cheo ambao ni bora kuliko miezi 1000? Kwa kuwa ile sura iliyokuwa ya kwanza kufungua mlango wa kuteremka kwa Qur'ani ni Suratul Alaq, na imekwenda kupangwa imekuwa ni ya 96. Ilibidi lazima sura hii ije kupangwa iwe ni ya 97. Kwa hiyo ile Qur'ani katika kupangwa ndani yake kuna ilmu iliyokuwa kubwa kabisa ya kiungu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ndani yake katika zile sura za Qur'ani katika kupangwa vile vile ndani yake pia kuna kuwa na muujiza wa ile Qur'ani.